Mashabiki wa Simba nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya ushindi wa mabao 3-0 walioupata dhidi ya El Merreikh katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao umepigwa leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na tuko hapa kukuletea kila tukio lililotokea mahali hapa, na ikumbuke kwamba CAF walitoa maelekezo ya kucheza mechi hii bila kuwa na mashabiki, lakini bado mashabiki wako nje wakiwasubiria mashujaa wao Simba ambao leo wameondoka na pointi 3 katika mchezo huu wa kundi A, na watakuwa wamefikisha pointi 10 wakiwa wanaongoza kundi hili, lakini wakifuatiwa na Al Ahly, lakini pia AS Vita na El Merreikh ambao wanabaki katika nafasi ya 4 wakiwa na pointi 1. Kama unavyoona watu wamejikusanya nje wakisubiria timu iweze kutoka na waweze kuchia kwenye timu na kuonesha mashujaa wao kwamba wako nyuma yao licha ya kuzuiwa kuingia uwanjani. Na Simba leo wameibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya El Merreikh. Hii ni Kitenge TV iliyopigwa leo kwanza.
Biliani Hili kawaida yetu sisi, pira kama hili biliani, pira pishori, pira mandi, hili ndo kawaida yetu. Lakini wanakaa wanasahau. Mnyakyusa akasema kunu kwa kukaja kuisalimiana kubuja kitali. Hapa sisi nyumbani, ukija na nguo basi unaondoka uchi. Hii kauli izingatiwe, wote wajue. Kwa hiyo ina maana sisi, huyo ndugu yetu huko nasikia kanga ishamdondoka, kapigwa tatu nyumbani kwake. Kwa hiyo waliosema yule ana uafadhali, uafadhali hakuna wowote. Sie tupo bado mechi moja hapa tumalize, lakini tunawaambia mashabiki wenzetu wanaotuombea mabaya wa timu jirani, sisi tunaenda kuonyesha maajabu ambayo hawatayatarajia. Tunaenda kumfunga Al Ahly kwake, wakae wajue hiyo. Simba huyu ameshacharuka na Simba huyu hanyatiwi. Akifika kama tuna jambo letu basi anatafuna tu. Kwa hiyo wakae wajue. Leo tunasikitika hapo, watu mashabiki hawajaingia uwanjani, umeona? Lakini tulitaka basi na hata upande wa pili, kwa kuwa wanakujaga kuviona vifo vya mtu anayekufa hapa, basi wangefika wangejionea mtu anavyokufa, umeona? Kwa hiyo si hatuna wasiwasi, si ndo mabingwa wa nchi. Salamu kwa ndugu zetu Utopolo, wajipange. Sie Simba ya sasa sio saizi yao, wakae wajipange sana, wao level yao na hizo timu nyingine, lakini Simba hii sio saizi yao. Ya? Kwenye ligi si hatuna tatizo, si tunacheza kwa kunyatanyata, tunakuja tunacheza, lakini sie akili yetu tumeweka kule. Hii ligi sie tunachukua, wala hatuna wasiwasi. Mimi nishawahi kusema kabisa, kama Simba hakuchukua ligi kuu, mimi naacha kushangilia Simba na asiji tena mpirani msimu huu.
Kwa kiwango hiki tutegemee kwamba ameweza mkachukua makombe mawili leo katika mwaka huu, kwa maana ya ligi pamoja na ligi na klabu bingwa.
Tutachukua kwa sababu kama leo umeona sisi Simba hatutegemei mchezaji mmoja mmoja. Umemwona leo Kennedy kaaminiwa na akaaminika. Alivyokuja na Erasto ndo zaidi amemfanya kuziba ile nafasi yake. Mwanzo kidogo alikuwa anatetemeka kwa sababu mechi fitness hajapata. Kwa hiyo Simba ina kikosi kipana. Wewe unashangaa anatoka Miquissone anaingia huyu, anatoka huyu Mugalu anaingia huyu. Yaani anayotoka moto anayoingia moto.
Unamzungumzaje Bernard Morrison?
Yule wakili msomi anajua, akiacha tu zile mbwembwe mbwembwe za makuzi makuzi, yule anatuwezesha kwenda kuchukua kombe klabu bingwa hili.
Vita leo unahisi ameathiri msimamo wa kundi itakapokuwa?
Ah, Hajaathiri, sisi si kama kawaida tuko kileleni. Kwa hiyo tutaendelea kuwa kileleni. Sisi sasa hivi tuna pointi 10, yeye ana 7. Yule aliyopigwa nyumbani kwake ni mjinga. Kwa hiyo kashapigwa ana pointi 4, tunakuja na sie kumpita hapa. Tunampiga, sie tunakuwa na 13, tunaenda kummaliza Mwarabu nyumbani kwake.
Kabla ya mechi ulifikiri kwamba hii kuzuia mashabiki itaathiri kiwango cha Simba? Uliudhania hivyo kabla ya mechi?
Hatuwezi kuathiri kwa sababu sisi tulicheza na AS Vita akiwa kwake na tulimfunga, hamna hata mshabiki mmoja wa Simba. Kwa hiyo hiyo wasijidanganye. Kama chama cha mpira wamefanya hivyo, basi hii ndo tutakuwa na ghadhabu zaidi ya kila atakayofika kwamba tutampiga. Kwa hiyo hilo si halitusumbui sisi, wengine tutakaa nje, baadhi watakaobahatika wataingia ndani na ndimu itapigwa iliyochangamka na tutawalisha misumari. Kila mshabiki, baadhi ya mashabiki wengi tuna magrupu yetu ya Simba. Watu tumehamasishana, kuna wengine wametoka Chalinze, wengine wapi, tumekuja tumekutana hapa. Kwa sababu sio hapa tu, hata kule wapo, kule wanapokaga Utopolo pia wapo. Kwa hiyo ina maana mashabiki wote walionani wamekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha umsiba tunaenda kuzika wapi.
Una message gani kwa CAF ambao wameruhusu watu 200 kuja kushabikia Simba? Wewe una ujumbe gani kwao?
Watafute lingine. Nahisi walitaka kuwabeba Waarabu kwa sababu walikuwa kutikavu, lakini watafute lingine. Sisi tunatoboa na tunaenda kuwafunga kwao. Kwa hiyo tunawapa pole juu ya hilo, watutafutie lingine, labda waseme hata kiongozi mmoja.
Sio kwenye ligi. Yaani ukitaka kupata jibu sahihi, ukijiuliza mara mbili mara tatu, leo AS Vita kafa goli 3 na hapa leo tumeua goli 3. Hivi unategemea AS Vita anakuja hapa ataondoka na goli ngapi? Jibu wewe ndugu mwandishi utakuwa nalo. Mimi ninachozungumza nataka niwaambie wana Simba, acha ivuje ili tuone panaponyesha. Kwa hiyo sisi tunasema tunapambana kwa ajili ya Simba, ila naomba viongozi wapambane na sisi tuko nyuma yao, na Simba ni nguvu moja. Kwa hiyo yani unavyotuona hapa, wewe angalia watu hawakuwepo uwanjani, lakini angalia watu wapo hapa, walikuwepo hapa wote wamekuja kuwakilisha timu yao. Kwa hiyo mimi ninachozungumza kitu kimoja, tupambane. Simba ni nguvu moja, na kwa Mkapa hatoki mtu. Yaani hata aje Man City hatoki.
Mechi ya marudiano dhidi ya Al Ahly ugenini. Je, nyinyi hamna hofu nayo yoyote?
Sisi tunapata pointi 10 hizi. Ukitaka kujua takwimu ya pointi 10 ambazo mpaka sasa hivi tunazo, tumepambana na hatujakuwa na mashabiki. Sasa jiulize hizi pointi tumezipataje, tutakosaje kule pointi 3? Kwa hiyo mimi ninachosema tupambane, mambo mengine hayo tuachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kitu, kila mtu anapopambana, ile hali ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa. Ukiongea Simba unajua unaongea Tanzania. Japo kuna watu hapa, hata nyinyi ndugu waandishi, nikiongea kauli hiyo mtakuwa mnaumia, lakini ni hali ya kawaida. Kwa hali iliyopo, Simba hatuzuiliki kwa namna yoyote, ndani ya uwanja hata nje ya uwanja. Kwa hiyo asanteni sana ndugu zangu, tuko pamoja, mambo mengine yatafuata. Asanteni.